Ya kijamii ili kuifanya jamii husika iweze kuelewa na kusikia na kuona, lakini bado kuna mgongano wa kifikra katika nchi nyingi Tanzania, nchi nyingi katika dunia hii, watu bado kidogo wana alama ya kujiuliza, kwa sababu wamezoea kuwa Mwafrika hawezi kuwa na jawabu au na suluhisho. Lakini T.R Msigwa anakuja kuleta ufumbuzi kuwa inawezekana. Mzee wangu mmoja akinitembelea jana ananiambia sio kwamba na kupongeza kwa sababu tuko pamoja, lakini ukitizama kwa kweli, kwa haki, dawa ziko nyingi sana kwenye mitandao, lakini hakuna anayefanya kama wewe, hakuna anayehojiana na watu kama wewe, anaonesha kilicho hai, maana yake kitu kilicho huru kama wewe. Maana yake uvumbuzi wetu au njia tunazotumia kuleta ufanisi ni bora zaidi na nzuri zaidi. Mimi naamini muda si mrefu hata utengenezaji wa 4A9 utakuwa mkubwa zaidi, kwa sababu walio wengi wana sasa kuambiana. Kile kigugumizi kinaanza kupotea baada ya watu kutembelea mitandao ya kijamii na kuona. Anaokwenda TikTok akiandika kuishi bila VVU inawezekana, maana yake atakwenda YouTube atafuatilia, akifuatilia, akitizama na watu wengine, ataona kabisa sehemu bora ya kufikia kwenye lengo analokusudia ni kwa T.R Msigwa. Kwa maana hiyo atawasiliana naye au kufika sehemu yupo Msigwa na kunufaika na kile alichokitengeneza Msigwa, kwa sababu ndiyo jawabu. Naanza kuitambulisha ziara yangu ya kwenda mkoani Kigoma, na tunaamini mwezi wa 9 ndio huu. Ndani ya mwezi huu kwa uwezo wa Mungu tutawasili mkoani Kigoma. Tutapita pale Dodoma kwa niaba ya mapumziko machache ya siku moja mbili. Baada ya hapo tutawasili mkoani Kigoma. Sijui ni lini, lakini ninachojua ni mwezi wa 9 huu tutawasili mkoani Dodoma. Na lengo ni lile lile tu, kufanya tusiwe na mtu muda mrefu ili aweze kuondokana na changamoto hiyo. Kama dada yangu alionitembelea kutoka Arusha akisumbuliwa sana na kichwa baada ya mapumziko, kiasi kwamba akaona njia bora ni kutafuta mawani na bado ikawa sio suluhisho. Alipotumia 4A9 kwa ujumla wake, sasa hivi kaja kutoka Arusha bila kuwa na mawani, na ananiambia sasa changamoto sizioni na tumepata mstari mmoja. Maana yake kuna baadhi ya watu ndani ya muda mchache wanapata mafanikio. Kubwa zaidi ni mambo mawili tu. Jambo la kwanza ni kuzingatia matumizi bora ya dawa, kwa maana nyakati zinaotakiwa. Ndani ya muda kuna ushindi, ndani ya muda kuna kushindwa. Saa ni kitu muhimu sana na ina siri kubwa sana. Singependa kuzungumzia huko, lakini kila kitu kina sababu yake, kina muda wake. Ukikosa muda maalum, maana yake utashindwa kutimiza unalotaka kutimiza, kwa sababu umepoteza muda muafaka. Kwa wajibu wako ni vyema kuzingatia muda.